Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na HARMONIZE Konde Boy Mjeshi. HARMONIZE bado anazidi kutuonesha kwamba yeye na Posh Queen sasa hivi mambo ni bam bam, mambo ni shwari, mambo safi, mambo fresh kabisa. Yeye pamoja na mwanamke wake Posh Queen. Na hapa HARMONIZE kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza hapa kuposti picha Akiwa na Posh Queen. Kumbe bwana Posh Queen alikuwa amebakiza kuna picha moja hapa yuko na HARMONIZE. Kuna picha moja hapa bwana yuko na HARMONIZE. So nadhani hizi ameanza kuzirudisha. Posh Queen bwana ameanza kurudisha zile picha ambazo alizifuta. Okay. Naona bwana hapa ndo nimegundua hilo swala kwamba Posh Queen ameanza kuzirudisha zile picha zote ambazo alikuwa ameziondoa. By the way alikuwa ameziachieve tu. So ameanza kuzirudisha na hapa bwana amerudisha picha mbalimbali, na kuna baadhi hasa ambayo HARMONIZE pia akachukua pamoja ambapo Posh Queen kamkalia kama ambavyo unamuona, kamkalia alafu akaandika tu kwamba we huogopi, alafu akacheka kwamba hii mashine unaiachaje hii? Chuma kama hiki unakiachaje hiki? We huogopi? Mshepu kama huo una uwezo wa kuuacha? Huogopi? HARMONIZE anakuambia we huogopi? Chuma kama hiyo unaiacha vipi? Unaanzia wapi kuiacha? Unaiacha vipi na unaanzia wapi kuiacha? We huogopi? Watu wanasema kwamba da, kwa hiyo ndo wamerudiana hawa. Fyu, akafyonza. Yakaja akasema kwamba hayana akili alafu mabaya. Yakaja akasema jamani, mimi nawapenda hawa watu kwa sababu kwamba wote ni wapumbavu tu. Yakaja akasema hawakuachana hao kwa sababu kwamba atakufa kwa makalio makonde huyo. Yasa kwamba kumekucha kutoana tu akili. Yakaja akasema kwamba anasema waacheni bwana, kwani si maisha yao. Yakaja akasema kwamba kumekucha bwana, anasema kwamba mkeni wamerudiana tena. Wamerudiana tena, wameshajipa mavitu mengi. Mara ameshampa managing director, lakini pia anaomba mtoto. Ameposti pia hapo picha anasema we uogopi na nini. Wamerudiana bwana na maisha yanaendelea. Yakaja akasema kwamba Mr. Makiki, yakasema kwamba hawezi acha mzigo huo uondoke kizembe. Kuna mtu mmoja anasema kwamba wanawake wenye makalio makubwa ni wanashawishi sana katika swala zima la kufanya mapenzi na nini, muda wote unakuwa mwanaume una hisia na nini. Kwa hivyo jamaa anasema HARMONIZE hapo anachokililia ni mapenzi tu. Unaona bwana, hata kama mwanamke kwa namna moja au nyingine labda atakuwa kuna vitu fulani hivi hana, labda upeo mkubwa wa akili hana, labda nini nini, lakini HARMONIZE akiwa naye jamaa anakuwa na feel muda wote kusex. Kwa hivyo jamaa anasema HARMONIZE anachokitaka hapo ni mapenzi tu. Yeye mnaweza mkaona oh bwana, wanawake wenye makalio makubwa sijui akili hawanaga na nini, lakini mtu anaona akili watatumia za kwake. Diamond Platnumz anakuambia yeye anachokiangaliaga ni reception. Mwanamke sura. Kuhusu akili tutatumia za kwangu. Alisema hiyo kauli zamani sana, nadhani asiva ameshaipindua baada ya kuwa na Zuchu, kwa sababu watu wanasema kwamba Zuchu ni mbaya. Unaona bwana. Kwa hivyo Diamond Platnumz alisema kwamba yeye anachokizingatia zaidi ni sura, muonekano. Kama ni akili mtatumia za kwake. Unaona bwana. So HARMONIZE nadhani ndo anatembea na hiyo philosophy ya kwamba yeye anachokiangalia ni muonekano, anataka nini kwa mwanamke, anataka nyashi. Kwa hivyo mambo ya akili sijui ni nini mtatumia za kwake. Yakaja akasema kwamba michezo hiyo, kwa sababu kwamba hawa nao wanatudanganya tu kama watoto. Yakaja akasema kwamba jana ndo wamepatana hao. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo sisi wa Mbeya tutaweka wapi sura zetu? Kwa sababu kwamba mimi na Konde Boy hatujatofautiana sana, kila kitu tupo sawa. Pigo zake yeye ndio pigo zangu mie. Anasema kiufupi mizigo na mie naizimia sana. So huyu hapa anasema pia yeye pia anazimia sana mizigo. Hasa kwamba mizigo kama mizigo.
Kwa sababu kwamba sasa Yanga utamfunguliaje, kwamba sasa Yanga utamfungaje? Kwamba sasa Yanga utamfungaje? Utamfungaje? Akaja akasema kwamba nawasaidia katika program sahihi ya kupunguza kitambi na uzito mkubwa. Okay. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba kwani waliachana lini hawa? Yakaja sasa kwamba hawa walikuwa ni kiki tu, hakuna lolote. Mwingine akaja akasema hivi ni kweli wanawake wenye makalio makubwa hawanaga akili? Yakaja akasema tafuta hela kwanza, jibu litafuata. Kwa sababu kwamba na hauoni huyo akili hana. Yakaja sasa kwamba ni kweli hawana akili ndiyo, ila tafuta pesa utawaona wana akili. Kwa sababu kwamba tena sana tu hawa wenye makalio feki ni balaa, hawana akili mpaka wanatembea uchi. Original hawezi mkuta yupo uchi kwa sababu hajagharamikia mwili wake, kapewa na Allah. So usiseme wanawake wenye makalio makubwa hawana akili, unakosea. Kwanza chunguza sana, wenye shepu feki wanaongoza kwa kukaa uchi. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata mimi nimeona hivyo. Kwa kumwangalia tu na vitendo vyake vya mikono hapo bado sijamsikia. Matangazo pia kwamba matangazo pia hayawezi, au ni kwa sababu ni mwanzo. Yakaja akasema makalio feki ndio wanakuaga hivyo, ila OG wanazo akili. Kwa sababu kwamba tena apewe na akili au wewe uliona wapi? Kwa sababu kwamba kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu huyu HARMONIZE, ngoja niwaambie. Akatulia. Yakaja akasema pia kwamba pesa ndio nguvu za kiume mzee. Yakaja akasema bora yako umekubali hilo swala. Kwa sababu kwamba kuna vitu havikwepeki na ukitokea umevikwepa basi kuna namna nyingine unaweza fanya. Kama swala la hera. Anasema kwamba ili swala liachwe tu kama lilivyo. Yakaja akasema upande mwingine ni kweli.